Kaja. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Cleopa Msuya, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa mkiongozwa na Baba Askofu na Shehe wa wilaya ya Mwanga na viongozi wengine mlioko hapa, waheshimiwa wazee wa wilaya ya Mwanga, waheshimiwa wajumbe wa Central Committee na wajumbe wa NEC mlioko hapa, waheshimiwa wagombea ubunge wenzangu wakiongozwa na ndugu Tadayo ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo hili la Mwanga, waheshimiwa wagombea wenzangu wa nafasi ya udiwani, waheshimiwa viongozi wengine, bila kuwasahau wabunge wateuliwa wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wananchi wote wana CCM na wasio wana CCM. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wananchi wa Mwanga kwa makaribisho makubwa, asanteni sana. Nimetoka Same, lakini njiani kila mahali nilikuwa nakutana na watu wako, wengine sikuweza kusimama kuwaona kwa sababu ninajua nina ratiba pia leo, lakini nawashukuru sana kwa ujumla kwa makaribisho makubwa ambayo mmetupa wanamwanga. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Avache, avache, avache sana. Lakini pia napenda sana nimshukuru Mzee Msuya. Historia ya Mzee Msuya ni kubwa sana katika taifa hili. Historia ya Mzee Msuya ni kubwa sana hata katika wilaya hii ya Mwanga. Huwezi ukazungumza wilaya ya Mwanga bila kumzungumza Mzee Msuya. Baba huyu alifanya kazi yake vizuri sana, na ndio maana wakati fulani nilipokuja hapa nikiwa waziri wa ujenzi, nikishughulikia barabara ya kwenda mpaka kule milimani, tukashughulikia pia barabara ya kwenda mpaka kwa Mzee Msuya. Wako wengine wakasema kwa nini tunamjengea Mzee Msuya mpaka barabara nyumbani kwao? Nikamwambia Msuya anakaa peke yake huko, si kuna watu wa Tanzania wanaokaa huko. Historia ya Mzee Msuya haiwezi kufutika katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo nakushukuru sana Mzee Msuya, hukustahili kuja mpaka hapa, lakini kwa upendo na heshima ulionayo, kwa malezi mazuri uliolelewa na chama cha TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi, kwa uongozi ulioshiba moyoni mwako na kwa upendo mkubwa wa Mwenyezi Mungu, hukujali umeamka asubuhi kule, umekuja mpaka hapa. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana Mzee Msuya. Asante, asante, asante sana. Lakini napenda pia kuwashukuru sana viongozi wa dini wote wa madhehebu yote kwa upendo mkubwa ambao wamekuwa wakifanya kwa ajili ya taifa hili. Wameendelea kuliweka taifa hili mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana sisi wote tumekuwa wazima. Ndiyo maana sisi wote wa Tanzania na wanamwanga, hata korona haijatusumbua. Ndiyo maana kutokana na maombezi ya hawa viongozi wetu wa dini, kwa upendo mkubwa Mungu amewasikiliza pamoja na ninyi, mpaka leo ugonjwa la korona haliko Tanzania na tunaendelea kuishi kama kawaida. Asanteni sana viongozi wa dini.
Endeleeni kuliombea taifa hili hata katika kipindi hiki cha uchaguzi tuweze kumaliza salama. Ndugu zangu wana Mwanga, nimekuja hapa kuwaombeni kura. Ninajua miaka 5 iliyopita nilikuja kuwaomba kura hapa, mkaniamini, mkamwamini na mbunge wa CCM na mkachagua madiwani wa CCM wengi. Ninawashukuru sana. Miaka 5 kwangu imekuwa ya utendaji kazi, lakini pia ya kujifunza. Mimi sikuzaliwa rais, urais mlinipa ninyi. Katika kipindi cha miaka 5 yapo ambayo tumeyafanya na ni mengi tuliyafanya kwa nguvu zenu ambazo mlituwezesha. Tumejitahidi kwa ujumla ya kitaifa. Yako mengine yamekamilika na yako mengine hayajakamilika. Nimezungumza jana kuhusu mradi wa maji unaohusisha wilaya ya Mwanga, Same na Korogwe. Mradi huu ni mkubwa, ni wa bilioni 262. Lakini napenda nikiri na nipende nikiri kwenu na kuomba radhi. Mradi huu ulitakiwa uwe umekamilika. Mradi huu umetekelezwa na mawaziri wengi. Hata aliyekuwa mbunge wa hapa alikuwa anaushughulikia huo mradi, Mheshimiwa Magembe. Mzee Magembe yuko hapa mheshimiwa? Urewedi. Ndio, nimemuona yuko hapo mzee wangu na ni rafiki yangu sana. Huu mradi ulitakiwa ukamilike mwaka 2017. Kwa bahati mbaya sana kwa watendaji wangu hawakuweza kuwasimamia vizuri hawa, na ndio maana nimeanza na kuomba radhi kwenu wanamwanga, na kwa sababu nimeomba radhi kwenu kwa wanamwanga na wanasame, napenda nitoe ahadi, na ahadi hii ni kamili. Siwezi nikasema ahadi mbele ya wakina mzee Msuya, mbele ya maaskofu na mashehe, halafu nisiitekeleze, kwa sababu nitakuwa nimefanya dhambi kubwa. Na mimi najitahidi kuzikwepa dhambi, hasa zile ndogo ndogo. Wengine wanauliza kubwa huwa huzikwepi? Tutaokolewa kwa neema. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niahidi kwenu kwamba mradi huu sasa nitausimamia mimi mwenyewe. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi, ninafahamu makandarasi wanatakiwa kusimamiwa namna gani. Kandarasi ukimwachia hawezi kutekeleza na ataanza kudai variation. Huyo kandarasi nitamsimamia mimi mwenyewe mahali nitakapokuwa. Na ndiyo maana jana nilizungumza Same, nimetoa mwezi mmoja walete proposal ya kuweza kumaliza haraka, lakini asipoleta ndani ya mwezi mmoja namfukuza, hamtamuona pale, ataondoka. Na ndiyo maana jana nilitoa maagizo kwa naibu waziri aliyekuwepo pale Same pamoja na watendaji wa Wizara ya Maji. Nataka leo jioni waniletee ripoti nitakapokuwa Moshi baada ya mkutano, wanieleze ni namna gani wataumaliza huu mradi. Ninalizungumza hili ndugu zangu kwa uchungu, kwa sababu wilaya ya Same na wilaya ya Mwanga na maeneo yanayozunguka eneo hili pamekuwa na shida ya maji. Mimi Mwanga ninaifahamu, mimi Same ninaifahamu. Kuna wadogo zangu wawili wameoa Wapare, wengine wanatoka Mwanga, mwingine anatoka Same. Ndiyo maana ninafahamu urewedi nyamathiki ntu kintu ni mshombe.
Hiyo ndiyo Tanzania. Mwanga oye! Mwanga oye! Kwa hiyo nataka kuwahakikishia huu mradi ninaubeba mwenyewe, ninaubeba ili kusudi tutoe shida ya maji kwa wananchi wa Same na wananchi wa Mwanga. Na nataka niwaambie hili halitanishinda, hili halitanishinda, na ninamuomba Mungu anisaidie. Tumeweza mambo mengi ndugu zangu wa Mwanga. Tumeweza katika kipindi kutoa maji kutoka Ziwa Victoria yakaenda mkoa wa Shinyanga, yameenda mpaka mkoa wa Tabora, yamefika mpaka Igunga, mamia ya kilomita. Hatuwezi tukayashindwa maji kuyatoa nyumba ya Mungu kuja kuyaleta hapa Mwanga. Utakuwa ni uzembe mkubwa wa serikali ninayoiongoza, na mimi sitaki nikubali hilo. Mwanga oye! Mwanga oye! Kwa hiyo mwanga wa maji unakuja. Ninaomba mniamini, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na mradi huu utakuwa wa wilaya zote mbili pamoja na wilaya za jirani. Bilioni 262 zipo. Kandarasi amefanya kazi ya asilimia 64 tu. Ameanza hii kazi kupewa tangu 2014 15. Akabidhi site 2017. Alitakiwa aanze kuwalipa wananchi wa Mwanga na Same aliowanyima maji katika kipindi cha miaka sasa tunaingia watatu. Mwanga oye! Ndiyo maana ninawashukuru tea advocate huyu Tadao anayejua kusimamia sheria, ninaomba mumpitishe awe mbunge ili tupambane vizuri na kandarasi huyu anayetuchezea kutokutuletea maji. Ndugu zangu wana Mwanga, nimezungumzia ishu ya maji, lakini yako mambo mengi ambayo tumeyafanya, yapo ya kitaifa ambayo nisingependa kuyarudia hapa, ya kuendelea kutoa elimu bure kwa vijana wetu na kutumia zaidi ya trilioni 1.09 kujenga mashule ya sekondari zaidi ya 228 na shule za primary zaidi ya 905 katika nchi nzima. Yapo tuliyoyafanya katika masuala ya umeme, ya kupeleka umeme katika vijiji 9,700 na vimebaki vijiji 2,500. Najua hata katika wilaya hii ya Mwanga bado vijiji vimebaki. Ninawahakikishia mara baada ya kutuchagua katika kipindi kinachokuja, miaka mitano inayokuja, tunakuja kumalizia vijiji vyote 2,500 vilivyobaki kwa ajili ya kupelekewa umeme katika Tanzania nzima, vikiwemo vijiji vya Mwanga. Katika wilaya ya Mwanga tumekarabati hospitali ya Usangi na kituo cha afya cha Mwanga. Ninajua kuna masuala ya msingi ambayo mnayazungumza mnaokaa huku bondeni na mnaokaa mlimani, kwamba ukitaka kutibiwa lazima upande kwanza mlima. Sasa ukiwa unaumwa, labda unaumwa kifua, maana yake hutafika huko Usangi. Lakini najua pia mna jambo lenu lingine la ubaguzi mlilonalo hapa, kwamba wale ni Wasangi, wale ni wanani, Wagweno. Nasema uongo? Wakati mimi ninachojua wote ni Watanzania Na Wagweno na Wasangi na Wachaga na Wasukuma, Wamasai, Wakurya, wote mko hapa. Lakini swala la msingi ni kwamba mnahitaji hospitali hapa. Kwa heshima ya Mzee Msuya, kwa heshima ya Tadeo, kwa heshima ya wananchi wa Mwanga, nitawajengea hospitali ya wilaya huku upande huu. Kwa hiyo kituo cha afya cha Mwanga tutakipromote kiwe hospitali ya wilaya. Na hakuna ubaya kwa wilaya moja kuwa na hospitali za wilaya mbili. Kwa hiyo hospitali ya wilaya kule Usangi itakuwepo na hospitali ya wilaya ya huku chini yote itakuwepo na itatibu watu wote katika maeneo yote. Mwanga oye! Ugweno oye! Usangi oye! Tanzania oye! Kwa hiyo hili wala nalo sio tatizo. Ninasema hapa hadharani, tumejenga hospitali za wilaya nyingi katika nchi nzima. Tumejenga hospitali za wilaya 98. Tumejenga vituo vya afya 487 katika nchi nzima. Tumejenga dispensary au zahanati katika nchi nzima 1198. Kwa hiyo siwezi nikakosa hela kwenye nchi hii tajiri ambazo tumebana hela na kwa mafisadi tukashindwa kupata pesa milioni 400 au ngapi au milioni 500, tukaipandisha hadhi kituo cha afya cha Mwanga ili mambo yote yawe yanafanyika hapa Mwanga oye! Ndugu zangu, lakini pia katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejenga vituo vya afya viwili, Kisangara na Kigonigoni. Kigonigoni eh? Kigonigoni. Nimepatia jina. Aha, nilifikiri nimekosea. Pamoja na ujenzi wa zahanati 4, Kifaru, Vuchama, Ndambwe pamoja na Kitogoto na Lembeni. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tumeajiri pia watumishi wa afya takriban 14,000 na madaktari zaidi ya 1,000. Tutaendelea kufanya hivyo kwa manufaa ya wanamwanga na manufaa ya Watanzania wote. Lakini pia tumeongeza bajeti ya afya kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Ndugu zangu, ninafahamu yako mengine mengi pia tumeyafanya. Nimezungumza kwenye swala la umeme, vijiji vilivyobaki katika wilaya hii ya Mwanga tutavimalizia vyote kuvipelekea umeme. Mumezungumzia pia juu ya miundombinu ilivyo mizuri katika wilaya ya Mwanga. Mmesema katika kata 11 kati ya kata 20 zote zimeunganishwa kwa barabara ya lami. Tutaendelea na ujenzi wa barabara zingine kama ulivyoainishwa kwenye kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi chenye kurasa 303. Ndugu zangu wana Mwanga, ninafahamu bado zipo pia changamoto zingine. Ninafahamu pia kuwa mnahitaji stendi ya mabasi ya kisasa hapa Mwanga. Nasema uongo ndugu zangu? Mnataka muwe na stendi badala ya mabasi kuwa yanasimama tu kando kando ya barabara. Ili naomba mniachie ili mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani watakapochaguliwa wa Chama cha Mapinduzi, na najua kuna fedha huwa zinatumwa kila mwezi katika halmashauri za wilaya. Zipo za barabara za road fund, zipo pia zitakuwa zingine za TARURA, lakini zipo za maendeleo. Nina uhakika halmashauri itakayochaguliwa na kama mlivyodhamiria iwe na wana CCM madiwani wengi pamoja na mbunge, na mimi nitawasaidia tuone uhakika wa kuwa na stendi ya mabasi katika mji wa Mwanga. Lakini pia mna changamoto zingine ndogo ndogo ambazo mmezizungumza kama soko la samaki, nyumba ya Mungu. Nakumbuka nilivyokuwa waziri wa uvuvi, nilishuhudia mambo mengi kule nyumba ya Mungu tulipokuwa pana uvuvi haramu, na siku tunakwenda kufanya operation, kitu ambacho sitakisahau, tulikuta makokoro na mitego ya kuvulia samaki ile haramu imezikwa, mingine imetengenezwa kama kaburi. Unakuta kuna msalaba panaandikwa marehemu alifariki tarehe hii, ukifukiwa unakuta kuna kokoro. Ninyi watu wa Mwanga ninyi, na tulifanya operation kubwa, na mmoja wa watu aliyekuwa mvuvi haramu nakumbuka alikuwa pia mheshimiwa diwani wa CCM na akafungwa miezi 7. Hii inanikumbusha, lakini naambiwa siku hizi uvuvi haramu umepungua sana, bado bado kidogo umekwisha, si ndio? Na samaki wameongezeka na watu wanafanya biashara. Hongereni sana, endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu ziwa hili ni letu wote kwa manufaa yetu. Ninawashukuru kwa hilo. Lakini leo ndugu zangu, nimekuja kuomba kura. Nimekuwa rais katika kipindi cha miaka 5, uchumi wa nchi yetu umekuwa sana. Mzee Msuya anafahamu historia tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Nchi yetu ilikuwa inahesabika nchi maskini, leo tuko kwenye uchumi wa kati. Tumetengeneza hayo mazingira ambayo basi mimi niliamini nikipewa tena katika kipindi kingine cha miaka 5 tutafanya makubwa zaidi kuliko yale tuliyoyafanya nyuma. Na ndiyo maana tumeanza na kufufua hata miundombinu. Tulikaa karibu miaka 30 hatujaona treni ikipita hapa kwenda Arusha. Tumefufua, tumenunua mabehewa mengine na kukarabati mengine. Tunataka treni inaposimama vijana na wakina mama wafanye biashara, lakini waharakishe pia usafiri wa treni, gharama zake ni ndogo. Tumefanya haya katika kuitengeneza Mwanga mpya, lakini kutengeneza Tanzania mpya, lakini kuwasaidia wananchi wa kaskazini katika swala zima la usafiri. Hivyo ndio maana ninawazidi kuwaomba mnipe fursa nyingine ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mnichagulie ndugu Tadeo pamoja na waheshimiwa madiwani ili tukashike tena hatamu katika kipindi cha miaka 5. Nataka niwaahidi ndugu zangu wana Mwanga, tumejipanga vizuri zaidi. Tumejipanga kuwatumikia Watanzania. Kazi ya uongozi ni utume wa kufanya kazi. Kazi ya uongozi inahitaji pia kumtanguliza Mungu. Mnamuona Mzee Msuya amefanya kazi kubwa katika position kubwa. Amekuwa mpaka waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini alitambua kwamba jukumu lake ni katika kipindi fulani. Walifanya mambo mengi katika kipindi chao.
Walijenga misingi ya nchi hii kusimama. Amemaliza muda wake, amekuja amepumzika nyumbani. Hata ukiangalia katika wa marais, tulikuwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaja Mzee Mwinyi miaka yake 10, amekuja Mzee Mkapa miaka yake 10, amekuja Mzee Kikwete miaka yake 10. Mimi nimetumika kwa miaka 5 tu. Ninaomba na mimi mnipe miaka 5 mingine nikatekeleze haya yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini tukaendelee kutatua kero za wananchi, ikiwepo kero za wakina mama na watoto. Wapo wakina mama wengi wanadhulumiwa ardhi zao, hata katika biashara ndogo ndogo. Ndio maana tulitoa vitambulisho vya shilingi 20,000 tu unalipa kwa mwaka mzima, ili ukafanye biashara mahali popote Tanzania, kutoa usumbufu wa watu walivyokuwa wanateswa. Mara unafukuzwa na mgambo, mara unatolewa wapi. Tukasema hawa Watanzania wa maisha ya kawaida ni lazima wafaidi matunda ya uhuru wa nchi yao. Ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa vyama vyote, uwe CCM, uwe Chadema, uwe CUF, uwe ACT, uwe hata huna chama. Maendeleo hayana chama, lakini tunahitaji maendeleo wote wa Tanzania. Ndiyo maana ninawaomba sana kwa upendo mkubwa, mniletee Tadeo. Ninajua katika michakato sisi ndani ya CCM palikuwa na wagombea wengi, na hii ndiyo demokrasia katika Chama cha Mapinduzi. Kwenye nafasi ya urais mimi tuligombea 42, na kwenye nafasi ya hapa Mwanga waligombea wengi, lakini waliogombea wote wanamsapoti Tadeo ambaye alifanikiwa kuongoza kura. Ninamuomba Mzee Magembe aje hapa, aje amuombee kura Mheshimiwa Tadeo. Magembe oye! Njoo bana Mzee Magembe hapa. Karibu profesa mzee wangu. CCM ina makazi mengi. Mzee Magembe karibu. Naomba asante sana mzee wangu.
CCM hoye! Mwanga hoye!
Oye.
Sasa nikisema Magufuli mseme mitano. Haya. Magufuli! Magufuli! Nawashukuru sote tuliokaa hapa na wale waliobaki nyumbani. Tukumbuke ni wiki ijayo tu, tarehe 28, kura zetu zote kwa Dr. John Pombe, kwa Dr. John Pombe kwa nafasi ya urais na kwa Joseph Tadayo, na kwa Joseph Tadayo, na kwa madiwani wetu wote wawe Chama cha Mapinduzi. Mmesikia? Tukichagua Chama cha Mapinduzi, yale yote aliyosema hapa tutayapata. Yale yote yaliyosema hapa tutayapata. Tusipochagua Chama cha Mapinduzi, tusimlaumu mtu. CCM hoye!
Oye!
Magufuli hoye!
Oye!
Tadeo oye!
Tadayo hoye!
Asante sana Mheshimiwa Profesa Magembe kwa kutuombea kura. Mungu akujalie sana. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwanga oye! Kuna lingine tena? Najua yako mengi, lakini nataka niwaahidi ndugu zangu, kwa sababu leo nina mikutano mingi sana. Naomba tu nihakikishe hapa kwa kunyosha hata mkono au kupiga ngumi mara tano kama mtaniongeza miaka mitano mingine. Wangapi wataniongeza miaka mitano mingine? Hebu tupige ngumi tano mara 1, 2, 3, 4, 5. Kwa Joseph Tadayo 1, 2, 3, 4, 5. Kwa madiwani wetu 1, 2, 3, 4, 5. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa viongozi wa dini, Mheshimiwa Mzee Msuya, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, waheshimiwa wagombea, nimefarijika sana kwa sababu ndugu zangu wa Mwanga hamjawahi kutuangusha, hamjawahi kuangusha Chama cha Mapinduzi. Ninataka niwaeleze tu, siku ya kupiga kura tarehe 28, wote waliojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura mtaangalia, mtaikuta karatasi ipo kama ilivyo hapa, na hapa inaonyeshwa kubwa zaidi. Hiyo kubwa, ngoja niwaonyeshe vizuri. Mtaona upande wa kushoto pameandikwa chama, vimeorodheshwa vyama vyote, vimeorodheshwa vyama vyote, kila chama viko hapa vya wagombea urais mpaka huko chini. Lakini chama kilichobahatika kiko namba 1 pale ni CCM. CCM oye! Kwa hiyo kuna CCM. Ukienda sehemu ya pili utaona kuna jina la mgombea umakamu wa rais, mtamkuta mwanamama mmoja mzuri mweupe, amevaa vizuri, anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ukishamaliza, ukienda kwenye inayofuata utakuta mgombea urais baba mmoja mbaya mbaya hivi mwenye kipara, anaitwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph. Alafu mwishoni mtaona alama. Wewe nenda ukaweke alama ya vema. Kwa hiyo mtaona kuna CCM, Mama Samia, Magufuli, weka vema hapa. Ukishamaliza, ndugu zangu wana Mwanga na Watanzania, usihangaike kuangalia tena picha zingine huku, unaweza mwisho ukaugua kichwa bure. Ukishamaliza wewe kunja karatasi yako, ingiza kwenye boksi, ondoka, nenda ukapumzike nyumbani. Lakini usiondoke bila kuchagua mbunge Tadeo, bila kuchagua diwani wa eneo lako. Nenda kapumzike, na siku hiyo nitaitangaza, itakuwa siku ya mapumziko, siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku hiyo ni ya kupiga kura tu. Ninawaomba ndugu zangu, tuzingatie amani zilizotengenezwa na wakina Mzee Msuya. Amani ni kitu kikubwa sana.
Pasitokee mtu aukwambia ukimaliza kupiga kura nenda ukafanye maandamano, kachome sijui majengo, kaweke matairi barabarani. Wale wanawapoteza. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo. Amani yetu ni lazima tuitunze. Pakikosa amani, wanaumia ni watoto, wakina mama na wazee. Tuitunze amani yetu, na huo ndio wito wangu kwenu. Pasitokee mtu anakwambia kafanye hivi, kwa sababu yapo maisha hata baada ya uchaguzi. Na bahati nzuri sisi kama wana CCM hatuna ubaya. Kugombea urais au kugombea nafasi nyingine haina maana ndiyo mwisho wa maisha. Mnafahamu ninyi hapa Kilimanjaro, mmoja wa wagombea niliyogombea naye mwaka 2015 alikuwa mama mmoja anaitwa Anna Mghwira. Kwenye kampeni zake yule mama alikuwa anaeleza sera, hakutukana chama chochote, alikuwa mstaarabu yule mama, utafikiri ni mchungaji mzuri kweli aliyebobea. Pamoja na kwamba alikuwa kwenye chama kingine, niliamua kumteua mimi wa CCM, nikampa ukuu wa mkoa wa Kilimanjaro na anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kugombea kwenye vyama tofauti tofauti sio uadui. Wapo wengine wanauchukua kama uadui. Sisi wote ni Watanzania. Ukimuona mtu anahubiri uadui, anahubiri fujo, yule hatufai, msimpe kura hata nusu kura. Kwa hiyo ninawaomba sana, tarehe 28 mkachague maendeleo. Yale niliyoyaahidi hapa ya Mwanga, nataka niwaambie ndugu zangu wana Mwanga, nitayashughulikia kwa nguvu zangu zote. Ninawashukuru tena kwa makaribisho mazuri. Mungu ibariki wilaya hii ya Mwanga. Mungu awabariki wapiga kura wote wa Mwanga na Tanzania nzima. Mungu ibariki siku ya uchaguzi. Mungu awabariki wa Tanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza, ninawashukuru sana kwa makaribisho. Mwanga oye! Mwanga safi! Asanteni sana ndugu zangu, naomba mniruhusu niendelee kwenye mkutano sehemu nyingine.